Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.
Ninaelekea Chunya. Chunya nilikuwa Songwe miezi miwili iliyopita. Kule nako waziri wa kilimo Bashe alituhumiwa na baadhi ya mashirika kwamba ili shirika linalohusika na ukusanyaji wa ufuta walienda kukopa wakulima kule, wana hali mbaya, wakaanza kununua ufuta kwa kulazimisha wasitoe nje ya, wamekopa wakati watu hawana hela, na wao wakati wanalima walikopa, wamelalamika watu wa watu, mpaka leo hii bado watu wanalia na hawajakaa sawa kwenye mazao ya ufuta. Sasa kuna jambo lingine ambalo nilitaka watu wajue na niwaambie wanalupa kwamba napiga hodi huko, tunahitaji na watu wameniomba niende kwa sababu wamekichoka Chama cha Mapinduzi, wanataka kujiunga na Chadema na wanataka nikawapokee ili walau wanapokuja kuwa na mkutano mkubwa wa hadhara waseme maneno ambayo wanaamini wahusika wanaweza wakawajibika. Kuna kampuni moja inaitwa Mkwawa, na hii kampuni wanaidai wakulima wa tumbaku wilaya ya Chunya, kata ya Rupa, na kampuni hii inaonekana ni kampuni ambayo imebebwa na watu walioko serikalini. Sasa kwa kiburi cha watu walioko madarakani, nikueleze tu, kulikuwa na AMCOS ambazo zilikusanya mazao kwa wananchi zikaamua kupeleka kwenye kampuni hiyo. Kwa hiyo hizo AMCOS zinadaiwa, umeelewa? Zinadaiwa, lakini wao waliingiza kwa huyu mtu anaitwa Mkwawa. Kuna Lupa AMCOS, amini usiamini, wanadaiwa dola US 1,770,866.27. Hiyo ni kampuni moja inadaiwa. Kampuni ya pili inaitwa Majengo AMCOS inadaiwa US 848,534.49. Kampuni la pili hilo. Kampuni la tatu linaitwa Kasasia AMCOS lenyewe linadaiwa dola 283.25. La nne linaitwa Mamba AMCOS lenyewe linadaiwa dola 593,968.50. Tano inaitwa Mtande AMCOS yenyewe inadaiwa US dola 1,756,401.17. Kampuni la saba linadaiwa linaitwa Muungano AMCOS lenyewe linadaiwa US 287,541.17. Kampuni la nane linaitwa Igangwe AMCOS lenyewe linadaiwa US hizi dola ni milioni 267 600.19. Kampuni la tisa linaitwa Kalangali AMCOS lenyewe linadaiwa US milioni 1,447,439.83. Lakini kampuni la 10 linaitwa Isangawana AMCOS lenyewe linadaiwa US milioni 1,889,523.36. Kampuni la 11 linaitwa Matwiga AMCOS Linadaiwa US milioni 1,201,915.12. Kampuni la 12 linaitwa Mafyeko Amcos linadaiwa US 526,137.09. La mwisho linaitwa Binti Manyanga Amcos linadaiwa milioni 1,270,711.01. Kwa hiyo jumla ya dola zinazodaiwa kwenye kampuni la Mkwawa ni milioni 14 US dola milioni 14,167,493.34. Hawa kakaangu ni wakulima, hawa ni wakulima. Hivi ninavyosema, hawa wakulima wanadaiwa. Wale vijana ambao waliwakodi waliwaita kutoka maeneo mbalimbali kuja kuandaa mashamba hawajalipwa, wanawadai, wako majumbani mwao, hawaelewi wawalipe nini, wameshindwa kurudi kwenye maeneo yao. Hawa wakulima saa hizi ndio muda wa kujiandaa, hawana mbolea kwa maana ya pembejeo, hawana mbegu na nini, hawaelewi wanaandaje mashamba hayo ya kulima, hawajapewa fedha yao, hawana uwezo kwenda benki kukopa kwa sababu bado wanadaiwa. Hii ndio CCM mbele kwa mbele. Hapa pana mkuu wa wilaya, hapa pana mkuu wa mkoa. Hizi haya tunayozungumza haya kwamba kuna AMCOS ziko mle, mashirika haya ni sera ya Chama cha Mapinduzi, yako chini ya wizara husika ya Bwana Bashe. Sasa hili kampuni ni la nani? Nitakwenda kuuliza kesho kutwa. Hili kampuni ni la nani? Ni la nani? Kama ni la mtu wa kawaida, unawezaje ukaua mamilioni ya watu hivi hajachukuliwa hatua? Kwa hiyo kesho tutaenda kuzungumza na wananchi tukasikilize juu ya haya.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.